Mbele youth pamoja. Tunasema kwamba siku hii ya leo, it's so unfortunate these youth wenye unaona hapa nyuma wanafaa kuwa wanakuwa productive, ila tumejikuta tumekuja hapa kwa sababu tunahitaji justice ya mwenzetu nani? Isma, na justice lazima itokee. Kitu ya kwanza, Isma ni chanzo tu ya hizi vitu zimekuwa zikiendelea. I tell you the truth, as youths, we want to make sure kwamba the serious 10 cases zenye zimekuwa za gender based violence zimepelekwa pale kwa polisi. We will demand tujue ni cases gani zimepelekwa hapo na watu walitolewa nyuma ya curtain. We want to know those cases, na kama wametukubalia tutaangalia hizo vitabu tujue ni akina nani na nani waliwatoa. Ya pili, tunasema our ladies, men who are in marriage, people who are in relationship. Relationship is a sign of love. If you are in a relationship with somebody, it means you are in love. If you see this thing is going sour, please step aside. Step aside so that the pressure goes down na mnarudiana. Kitu yenye nataka kusema ya mwisho nikimalizia sababu ya muda, vijana tushikane pamoja, vijana Busia yote, kama tutapata hii leo ni siku gani? Leo ni Monday. Kabla ya Friday hii barabara tutajaza kutoka Korinda mpaka town, na hakuna kitu itafanyika hapa town mpaka huyo msichana apatikane na justice ifanyike. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Na nasema kama Mike Gen Z, nataka vijana waende break for 3 months bila kufanya sukusuku mpaka kutu inuke na wapige kelele, na sisi tuambie kwamba Isma pone. Viva vijana, viva! Viva vijana, viva!